Kajenjere, tunakushukuru sana kama sisi wana Morogoro. Kwa mwaka huu wa fedha tumekuwa namba 6 kwa halmashauri ya manispaa ya Morogoro kwa usafi. Tunaamini bila jitihada zako tusingefika pale. Kajenjere huyu mnayemuona hapa na sisi tukiwa wamoja, ndiye yule ambaye anadhibiti magonjwa ya kuambukiza. Ukweli sio kweli? Sasa basi, mimi huwa ni mtu wa mikakati. Nataka 2023 sehemu zote Kajenjere anazopita au ambapo anafanya kazi, tuhakikishe halmashauri zote zinakuwa namba 1 Tanzania bara. Inawezekana? Haiwezekani? Naomba tuweke mikakati, tudhibiti taka zote, taka maji, taka ngumu na taka hatarishi, ili tuweze kushinda. Uwezo tunao, nguvu tunayo na nia tunayo. Naombeni wote tushikamane. Kwa halmashauri ya Morogoro tunashirikiana kwa pamoja na naamini tutashirikiana. Naomba na Dar es Salaam, ofisi ya mazingira, ofisi ya afisa afya na DMO mshikamane ili tuweze kudhibiti ugonjwa. Ugonjwa hauchagui kwamba huyu yuko wapi, yuko wapi, tuweze kushirikiana. Baada ya hapo, naomba niwashukuru sana kwa ajili ya mwaliko huu. Nimshukuru Kajenjere kwa hadhira hii yote iliyoshiriki hapa, kuwakusanya wote watu wote hawa kwa nchi za wenzetu kama Ujerumani na sehemu nyingine za Uingereza. Kajenjere angepewa heshima kubwa. Ukweli si kweli?
Kajenjere safi. Kwa niaba ya halmashauri ya jiji, kwa niaba ya idara ya mazingira, udhibiti wa taka ngumu, mamlaka za serikali za mitaa mbili ambazo tuko hapa wataalamu, halmashauri ya jiji, halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Kimsingi jukumu hili la uzoaji taka, udhibiti taka ni jukumu la mamlaka za serikali za mitaa. Ukisoma ile sheria ya iliyoanzisha halmashauri za miji na mamlaka za manispaa na halmashauri za wilaya. Lakini sasa jukumu hili tunawapa watu mbalimbali ili kulitekeleza. Kimsingi sisi tunamjua Bwana Matthew, lakini leo tulivyofika hapa tulikuwa tunajadili na ndugu Odero pale, tukasema mtu huyu mmoja anabeba watu zaidi ya 500. Kwa hiyo kimsingi ukimuona Bwana Matthew kuna watu zaidi ya 500 wako nyuma yake. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo tumeliona leo ni la msingi sana, na ni jambo ambalo ningeomba wataalamu wenzangu, wakati tunawasaidia makampuni haya kutekeleza wajibu wake, tuangalie huu ukubwa wa watoa huduma hawa, mzigo ambao wako nao. Wana watu nyuma 500 wanawategemea. Kwa hiyo kazi zao zinatakiwa zifanyike kwa ufanisi mkubwa. Na kipekee kwa niaba ya halmashauri niwapongeze kwa sababu jiji la Dar es Salaam limekuwa namba 6 Afrika. Pongezi hizi zilishatolewa na makamu wa rais tarehe 12 Februari pale Dodoma, na jana Ijumaa mkuu wa mkoa alizitoa pongezi hizi kwa makampuni yote kwa kushirikiana nasi kuhakikisha jiji letu linakuwa safi. Kwa hiyo kipekee kabisa nyinyi ndio washikadau, wafanyakazi ambao mnahakikisha mji wetu huu unakuwa safi. Kwa hiyo kwa niaba ya halmashauri mimi naomba niwapongeze sana kwa kushika nafasi hii ya 6 Afrika. Yaani sio ya 6 Tanzania, ni ya 6 Afrika. Kwa hiyo tujue kazi yetu imetambulika kwa kiasi gani. Kwa hiyo jambo hili ambalo mkurugenzi ameendelea kulifanya, mwaka jana tulikuwa hapa, mwaka huu tuko hapa, tumuombe mwakani tuhamie Morogoro ili tuweze kusherehekea vizuri swala hili. Mwisho, kwa sababu leo ni siku ya burudani kushereheka, Sherehe hii ikawe chachu ya kufanya kazi kwa nguvu zaidi, kwa nguvu zaidi, ili mwakani tushike nafasi ya juu zaidi Afrika na katika yale mashindano ya kitaifa. Kama alivyosema afisa kutoka Morogoro kwamba mwakani maeneo yote ambayo Kajenjere anafanya kazi tuhakikishe tunashika namba ya kwanza. Hili ni jambo linawezekana kwa juhudi zetu kwa pamoja. Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu, na mkurugenzi, operation manager, sehemu yoyote ambayo ina shida tumekuwa tukiitatua kwa pamoja, na hatimaye mji wetu umeonekana katika hali nzuri na mandhari nzuri ya kuvutia, na hatimaye tumedhibiti yale magonjwa ya kuambukiza kutoka ambayo yanaweza yakasababishwa na taka ngumu.